Ni katika wodi ya watoto kwenye Hospitali ya Taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam. Mtoto wa kiume wa miaka 3 anaugulia maumivu. Sauti inayoashiria maumivu makali inazidi kuongezeka kadri anapojigusa sehemu za siri. Nini kimemkumba mtoto huyu? Mama mzazi aliyejitambulisha kama Pendo John, mkazi wa Majohe, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, ameiambia Daily News Digital kuwa mwanae ambaye kwa sababu za kimaadili hatomtaja jina lake, alikuwa na bibi yake huko Kitunda Kati jijini Dar es Salaam siku ambayo alitendewa kitendo ambacho ni vigumu kufutika kwenye akili yake. Bibi huyo ambaye ndiye mzazi wa Pendo alichukua wajukuu zake wawili ambao ni pacha kwa lengo la kuishi nao. Kama kawaida, Pendo alikuwa anaendelea na pilika zake za kujipatia kipato huku akiamini kuwa pacha hao wako salama kwa bibi yao huko Kitunda. Ghafla anapata taarifa kuwa mmoja wa pacha hao ameumizwa vibaya baada ya kupigwa na kuchomwa na kijinga cha moto kwenye maeneo mbalimbali mwilini mwake, ikiwa ni pamoja na sehemu za siri. Anaelezwa pia kwamba hii si mara ya kwanza mtoto huyo na pacha wake kufanyiwa vitendo vya unyanyasaji na bibi yao huyo. Mama wa mtoto huyo anasimulia.
Wastani kweli niliona watoto wanapungua na hilo wazo nilishawahi kumwambia mama. Akasema kwamba watoto watakuwa ni minyoo. Basi akaniambia nitatafuta dawa ya minyoo, nitafanyaje, nitawapa watoto watarudi. Kwa sababu kile kipindi ambao mama anachukua watoto walikuwa na afya nzuri tu, walikuwa wanaishi vizuri, walikuwa na kovu lolote. Basi nashangaa mpaka hadi sasa kumwona mwanangu ana alama kama hiyo.
Ni kwa nini alikuwa anachapwa au kwa nini amefanyiwa hivyo mtoto ukimhoji?
Anasema kwamba alijinyea kwenye nguo.
Alijinyea kwenye nguo. Sawa. Sasa pengine wewe kama mzazi na aliyefanya kitendo hicho ni mama yako mzazi, hiyo hali unaichukuliaje na una maamuzi gani?
Kwa kweli kwa nani nilisikia sana vibaya mpaka hadi sasa. Yaani naomba tu Mungu mwanangu apone awe kama hali yake ya kawaida.
Na mama yako unapendekeza nini juu ya alichokifanya mama yako?
Kwa alichokifanya mamangu mimi sijapenda. Sawa, kule pale kama mzazi, kweli kama alipata uchungu mimi kunizaa. Uchungu aliopata ndio mimi nilipata uchungu kumzaa mwanangu. Unaona? Na ule pale nilimpa mtoto kama mama, kama bibi, na kama ni mamangu, na kama ni mzaa, ndio anaishi na wanangu, ndio maana sijapata wasiwasi wowote juu ya watoto.
Muuguzi katika Hospitali ya Taifa Muhimbili aliyejitambulisha kwa jina la Jocelyn Moshi anazungumzia hali aliyokuwa nayo mtoto huyo alipofikishwa hospitalini hapo na mengineyo juu ya mtoto.
Tumempokea ndio Johnson na hali ilikuwa ni mbaya na mpaka sasa hivi yuko kwenye matibabu. Kwa hiyo hatuwezi kusema kitu chochote kwa sasa hivi kwa sababu bado anaendelea na matibabu.
Jamii ina wasiwasi hasa sehemu zake za siri kama zitarudi kuwa za kawaida na awe mwanaume kamili. Hilo unalizungumziaje?
Kwa sasa hivi bado ni mapema sana kusema chochote kwa sababu ameanza matibabu bado.
Kwa mtazamo wako itamchukua muda gani kuwa katika hali ya kawaida, awe rijali au asiwe rijali, lakini ni muda gani anaweza kawa amepona vizuri?
Mpaka ni vipimo vitatoka. Kwa maelezo tuliyopata, alitumia kijinga cha moto akamchoma, kilikuwa kinawaka kwenye sehemu za siri na huku nyuma kwenye matako ambapo kuna makovu ya moto na kipigo kama fimbo fimbo hivi.
Mmeweza kumhoji yeye mtoto labda amesemaje?
Hatujaweza kuongea na mtoto bado. Tumemwacha kwa sababu yuko kwenye maumivu makali.
Daily News Digital inaungana na wadau wengine wote popote walipo duniani kupinga ukatili na manyanyaso wanayofanyiwa watoto. Usiache kusubscribe kwenye Daily News Digital, lakini pia pita kwenye tovuti zetu za Habari Leo pamoja na Daily News kwa habari mbalimbali kwa saa 24, na pita kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.